Huyu anasema leo tutasafiri nao na huyu anasema leo tutasafiri nao. Ndege inaweza kalipuka hewani huko mzee. Simba tuli struggle, tulipata shida sana. Watu walitutumia vibaya mno. Namba 10 na namba 8 wa kueleweka. Mimi huwa bado hajanifurahisha. Kwenda mahakamani mzee.
Au
Wanakataa jina la mtu ni kiongozi wetu ndiyo kweli alishiriki kwenye zoezi.
Au Mangungu.
Haki kwa wapi?
Anasema
Bora wangebaki na Gwede wao saa hizi wangekuwa na, yani Gwede yule kwa kashaka kwenye mstari angewasaidia mno, mimi nakwambia. Yule wamemsajili kimiemko wenzangu, mimi nakwambia. Yule mwingine yule kutoka Simba, yani wale wote wachezaji wa kimiemko Simba kashamaliza, yani yule Chama kashamaliza kila kitu, kamaliza Simba, hawezi kuwa na jipya kule.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Kwa sababu kwani sisi hatuna mechi ambayo tumeshinda magoli kipindi cha pili?
Ipo.
Sasa unasemaje tunakata mtu akata moto kipindi cha pili?
Mara nyingi
Mtu yoyote mashindano yale mzee, kipindi cha kwanza mnatumia akili nyingi, mnatumia nguvu nyingi kutaka kuwasoma wenzenu. Si umeelewa? Ya mnapoanza dakika 45 za kwanza mpaka 18 zile. Watu inabidi muwe watulivu kweli kweli yani. Mtumie akili, mtumie nguvu ili msifungwe. Umeelewa? Mnapokwenda mnafanikiwa mpaka mnakwenda half time, mna kila sababu ya kujipongeza kwamba tunakwenda second half hatujafungwa. Tukirudi kipindi cha pili tunarudi vipi? Umeelewa? Sasa kwa kufungwa magoli yale watu wasitake advantage kusema sisi Simba sio nakata moto, hamna. Magoli ya kawaida sana yale. Tumefungwa magoli ya kimpira.
Yes, kuna muda mlipewa mpewe ndege na Mama Samia Mheshimiwa Rais wetu, lakini hatujaona Simba na Yanga wakisafiri pamoja. Tafsiri yake watu tulikuwa tunasema kwamba hawa ni maadui uwanjani, lakini nje ya mpira ni watani wa jadi. Lakini sasa hii unadhani kwamba tukio la kupeana adhabu ndio limesababisha mpaka wao wasafiri pamoja ama?
Simba na Yanga mimi sidhani kama wanaweza kusafiri pamoja mzee. Simba na Yanga hapa ni ndege moja aenda sehemu moja. Sijui yani kama itakuja itokee kwa nature hivi vilabu jinsi ilivyo. Sidhani hilo kama inaweza katokea.
Haliwezi.
Katu abadan. Kwa sababu mle mle mkisafiri mle mle watu unajua nikwambie kitu. Yaani viwanjani tu watu wanapiga misumari, maeneo ya mazoezi. Watu wanapiga. Sasa sikwambii mtu anakosa leo tunasafiri nao hawa. Mzee. Huyu anasema leo tunasafiri nao na huyu anasema leo tunasafiri nao. Ndege inaweza kalipuka hewani huko mzee. Ngumu.
Ikaishia juu kabisa.
Yani kwa sababu kila mtu anapata mizinga yake, okay, huyu ndio anakwenda kummaliza na huyu ndio anakwenda kummaliza. Waweza kusikia ndege isifike baba.
Ilivuka juu.
Yani wale kusafiri pamoja, mimi mwenyewe binafsi siwezi kukubali. Yani siwezi kuafiki Simba asafiri na Yanga pamoja ndege moja.
Yes, nataka tumalize kwa Aishi Manula. Ule kipa kipenzi cha kikoke, kipenzi cha Simba, kipindi cha Tanzania pia. Siku ya safari ghafla alipata homa, lakini sijasikika kwamba kuna namna alifanya kwamba pengine amechoka kukaa Simba kwa sababu Simba anambania. Labda kama ndio kwa saizi Manula, wewe unamchukulia kama golikipa wa aina gani?
Manula si ndio kipa wetu namba moja Tanzania? Si ndio? Si ndio kipa wetu namba moja? Mimi nitamzungumzia kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Simba na Manula, mimi binafsi nishasema siku nyingi na nishaulizwa mara kibao. Mimi binafsi nataka Manula aende, mimi aondoke.
Aondoke.
Akatafute changamoto nyingine. Si Simba basi natosha. Sisi basi natosha kwa sababu tusiongee sana huko nyuma ambayo tumefanywa. Unajua Simba si tume struggle sana, tumefanywa mambo mengi sana maovu. Wewe nikuulize, unakumbuka goli mbili za Mbangula zile anafungwa Manula?
Yes.
Mimi sijafanya mazoezi huu mwaka wa 20 sasa hivi ya goalkeeper. Lakini huwezi kunifunga magoli ya Mbangula yale. Unifungi.
Mbona ni kipa?
Mimi by professional mimi ni goalkeeper. Lakini huwezi mimi unifungi magoli yale hata kama sijafanya. Mtu ana dribble mpira kutoka hapa kwenye ana half ya kwanza ya nani ya uwanja, ana dribble ya kwanza mpaka anakuja 18 yards, wewe umekaa golini tu.
Kuna zile goli tano. Zile goli tano walisema Manula alihusika kwenye kuna nini kufungisha. Lakini ukija kufuatilia Kadena baada ya kuondoka Simba alizungumza mmoja ya chombo cha habari Tanzania akasema ile mechi Manula hakutakiwa kupangwa, lakini kuna viongozi waliforce Manula apangwe. Wakati sisi kama viongozi makocha
Nilikwambia kabla hapa sisi tulistruggle sana, Simba tulipata shida sana, tulizunguliwa sana nyuma hapo. Mmoja kati ya watu ambao waliotuzingua hao watu wa kolisia, watu hao wanne wachezaji hao. Na wote Simba wamewapiga paranja, kabaki Manula peke yake.
Ndio.
Inonga alibakisha mwaka Simba, uwezo wa kuwa nao naamini kwamba Simba wangemwacha tu aondoke kwa performance ya Inonga. Kwa nini Simba wamemwacha? Maovu alikuwa anayafanya.
Ndio maana kwamba sisi Simba tuli struggle, tulipata shida sana. Watu walitutumia vibaya mno.
Lakini kuna viongozi pia ilisemekana wamo.
Ndio.
Lakini wana jamaa kiongozi alifukuzwa.
Watu wataka mngoe lakini ilishindikana.
Kwa nini?
Basi tu ana influence, ana nguvu kubwa. Lakini watu watakao mpangue Asiwezi kumsema mzee hapa.
Nani yule? Nani? Ungemzee
Kama sasa hivi mzee, watu wanakwenda mahakamani mzee.
Au
Wanakataa jina la mtu ni kiongozi wetu ndio kweli alishiriki kwenye zoezi.
Au Mangungu.
Bana mimi sitaji mtu mzee, usinitafutie balaa bana. Sasa kupelekwa mahakamani bure hapa.
Au Mo.
Yaani wewe amini, believe or not kwamba tulihujumiwa. Kwa sababu kama mwalimu wa magolikipa anasema huyu asicheze, alafu anasema huyu mchezeshe na akacheza kweli kaladala. Unaona kabisa dala haziweza kutengenezwa. Mbona hatufungi tena tano?
Si matoke mnakoma.
Mbona hawajatufunga tena tano? Maduka hakuna. Watu walikuwa wanatumika hawapo.
Sasa mbaki mmoja au yeye amezuiliwa.
Ngumu sasa mambo yalikuwa na mimi kuna siku moja niliulizwa nikawaambia watu msimu huu tena mambo yale yalikuwa yanafanyika nyuma hayawezi kutokea. Hayawezi tena kufanyika yale mambo mkuu. Yale ya nyuma yale hayafanyiki tena sasa hivi. Kununuliwa watu sasa hivi wamesimama. Kila eneo watu macho wanatoka hivi. Tofauti na kipindi kile. Watu walikuwa wanaingia toka, yani watu wanaingia tu Simba kama mtu anaenda chooni hivi. Ukitaka kuona mchezaji unaona nawe hivi hivi hivyo. Ndio maana unakuta mambo yalikuwa mengi yanafanyika. Lakini sasa hivi huwezi kuona hivyo vitu. Watu wamesimama imara, nguvu moja, watu wameshikana. Ndio maana watu wanafanyaje, wanasonga.
Lakini ukija kufuatilia kama kuna kijambo na bado unatuficha, ndio tuweke wazi hapo.
Kwenye nini sasa?
Kwenye kiongozi, kuna kiongozi
siwezi mtaja mzee. Siwezi simtaji huyo.
Sawa, tuachane na hiyo la kiongozi. Turudi sasa katika upande wa timu ya Simba yenyewe. Pengine ombi lako kwa Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wa timu ya Simba ambaye ndiye anayetoa pesa katika msimu wa dirisha dogo hili la usajili. Pengine angeongeza wachezaji gani?
Namba 10 si tupate wawili, namba 8 namba 10.
Ndio.
Namba 8 namba 10 tu tukipata sisi.
Apungue nani na nani?
Atoke yule Okejepha. Kwa watu wa kimataifa. Atoke Okejepha. Ukiwaambia watu wa Simba huwa sasa hivi atoke hawezi kuelewa. Si tuna yule Ayubu yule na yule.
Ayubu la Kled. Kipa.
Atoke yule.
Kwa nini mbona kipa anacheza vizuri sana?
Anacheza vizuri lakini sisi tuna kipa mwingine tena anaweka vizuri tu kipa namba 1.
Salim.
No.
Kamara Musa.
Bana wewe.
Atafanya ametoka Ayubu la Kled, ametoka Manula, mbaki nani na nani?
Sana baki yule kipa wetu mwingine Abeli nani yule sio?
Hussein Abel. Pamoja na Ali Salim pamoja na Mkamala.
Wanatosha hao.
Hussein Abel lakini kama aminiki kwa sababu mechi ya jana Ali Salim ndiye ambaye alisafiri. Hussein Abel hakuwepo.
Sawa, sasa huwezi jua nini kimetokea mpaka haya hajasafiri. Lakini sio golikipa mbaya kwa sababu golikipa wa pili wa tatu ni magolikipa wa kawaida anatakiwa. Namba 1 yule anatakiwa awe mwenye haki zake timamu kama alivyo Kamara. Umeelewa? Si anatutosha yule Kamara. Tumpunguze Ayubu, apunguzwe na yule nani Okejepha, basi hata watafute namba 10 wengine wawili wa kueleweka kwa sababu kama kwenye kuzuia si atakuwepo yupo nani yupo Ngoma, yupo yule Fernandez, hata wapo akina Mzamiru.
Ngoma naye inasemekana kwamba unga saizi yani kiwango kile kimeshuka.
Kiwango kimeshuka kweli, lakini mbona jana kazi hajacheza vibaya sana. Jana kazi vizuri tu.
Anacheza vizuri sana.
Hajacheza vibaya.
Chini chini sema wao Ngoma kama vile hajaklik kwenye mfumo.
Sasa kwa wachezaji hiyo kitu cha kawaida. Kwa wachezaji hiyo ni kitu cha kawaida. Wewe mwangalie jana, mbona kwani kaza vibaya jana Ngoma?
Vizuri sana mchezo.
Kaza vizuri yeye. Atatusaidia kwenye misheni za kimataifa yule.
Kibu ana goli moja hadi sasa hivi tangu mwaka jana.
Ndio nini sasa? Angalia anafanya nini kwenye timu.
Ndio nasema Kibu, nataka mzungumzie Kibu vipi?
Nakwambia wewe kuwa na goli moja ndio nini? Angalia anafanya nini kwenye timu? Msaada wake uko wapi? Anasaidia nini kwenye klabu? Dakika 90 hizi au dakika anazopewa kucheza. Usiangalie na goli moja. Mbona watu wengine mbona wamesajiliwa kwa nyingi na wanataka goli hata goli moja hawajafunga?
Angalie mchango.
Mbona hamwasemi?
Upande gani huo sasa?
Wewe unajua upande gani? Kuna watu mpaka sasa hivi hata goli moja hawajafunga.
Hawana.
Na wamesajiliwa kwa mbwembwe nyingi. Mimi sitaki kucheza timu hiyo. Bwana Simba wanakutaka. Hata hawajasema Simba mimi sitaki hiyo timu. Timu hiyo mimi siitaki, Simba siitaki hata kanda yake kwa wapi. Bora wangebaki na Gwede wao sasa hizi wangekuwa na yani Gwede yule kwa kashaka kwenye mstari angewasaidia mno, mimi nakwambia. Yule wamemsajili kimiemko wenzangu, mimi nakwambia. Yani yule mwingine yule kutoka Simba, yani wale wote wachezaji wa kimiemko Simba kashamaliza. Yani yule Chama kashamaliza kila kitu kamaliza Simba, hawezi kuwa na jipya kule.
Lakini amewasaidia kimataifa.
Wapi kwenye nini?
Kufuzu.
Juzi kaza dakika 5 kafanya kitu gani? Nikuulize wewe, uliangalia mechi? 45 minutes kapewa. Kafanya nini?
Tuliamini kwamba huenda akaja kubadilisha mchezo.
Kabadilisha kitu gani?
Mimi nimemhesabia pasi 6 zimepotea miguuni kwake.
Yeye mwenyewe.
Yeye 6 mipira imepotea miguuni mwake.
Haya basi, Simba mnajenga timu. Yanga saizi ni wabovu. Sijajua sasa kwa Sikia, sema ni wabovu.
Yanga sio wabovu bwana, Yanga wachezaji wamechoka.
Umechoka?
Ukisema wabovu maana yake hawafai. Yaani wale wamechoka tu, viwango vimepungua wale wachezaji.
Sasa natamani sasa kuona kwamba nyinyi mnaojenga timu na wale ambao viwango vimeshuka wachezaji wao, nani anabeba ubingwa hapo?
Mimi najiona kama mimi ndio nafasi kubwa.
Anabeba ubingwa.
Si ndio nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa. Kama tutatuliza vichwa vyetu na watu watakuwa pamoja, sisi tutachukua ubingwa kwa sababu ya timu yetu jinsi inavyocheza. Sisi tuna watoto wadogo wadogo sana. Yanga wazee wengi mzee, Yanga tayari shughuli imekwisha. Yanga ulimi tai, wewe juzi hujaona. Si umeona mechi ulimi tai.
Umeona? Umeona.
Hoi wale. Kwa mtu ana miaka 38, 37. Utakwenda kucheza na watu wa miaka 22, 23, mnachezaje? Utatumia tu experience yako, lakini mndo kwenye speed, kwenye nini, lazima akuache. Ndio maana unakuta wazee juzi yule mzee mzee kapoda kwa 45, lakini hamna kilichofanyika. Yaani wale wajitafute upya.
Anatoboa kweli kwenye klabu bingwa.
Aipate wapi nafasi hiyo? Wakitoka hapo wanakwenda Petele Nzambe. Petele Nzambe kule hawezi kutoka. Kwa kina Mwasi Kitoko. Hawamuachi kata wa badani. Wallahi mimi nakwambia atoke. Si waliwafunga kipindi kile, wakawafunga na kesho kuwa na kwenda sawa mwi.
Hawezi kuwafunga kabisa.
So butu timu ile. Azizi Ki yule kama mlenda vile. Utamfunga nani shehe kule?
Hana goli hata kwanza.
Ndio wewe nkuulize ulikuwa unasema nani ana goli moja, watu wengine wana ni umeshasahau hapa. Umeniambia Kibu Denis ana goli moja. Nimekwambia kuna watu sasa hizi wao wamesajiliwa kwa mbwembwe huko. Hata magoli ya kufunga moja hawana.
Anasema si muda bado, anasema ni mpira tu.
Basi hata Kibu Denis muda bado.
Sasa yeye kakaa sana.
Kaka sana wapi?
Tangu mwaka jana.
Kwani hao wenzetu hawana watu ambao kaa sana hawana magoli? Walokaa nao sana hawapo.
Miezi miwili tu sijui anasema.
Ah, basi mikaa miezi miwili sawa. Mzee wajipange. Wajipange, watafute vijana waweke.
Vita ni kubwa sana.
Vita nzito. Sisi tunakuja kwa nguvu. Yaani sisi spidi yetu kama mwalimu wetu atatulia na dirisha dogo tukisajili watu wawili wenye timu akitimamu, tukitoa yule Okejepha, tukitoa na nani yule Akledi, tukitafuta namba 10 wawili. Yaani namba 9, namba 8, namba 10 wengine. Mzee, sisi sio watu wa kawaida.
Raundi ya pili atoboi, mtani atoboi raundi ya pili.
Raundi ya pili kutoboa kwenye nini?
Kwa shani akufungi. Sababu si muda mrefu hajamfunga.
Wala watufunga na mengi wale, ila safari hawatufungi.
Na siku hizi wanasema hamna ile kwamba eti Yanga ikiwa mzuri, Simba mbovu, ilikuwa zamani sana.
Ah, mambo yale kwa zamani bwana. Yeye kwa zamani, siku hizi hamna.
Lakini wanasemaga na mwingine wanapokezana, lakini safari hii imekuwa ndefu sana.
Ilikuwa ndefu. Kwenda sisi tulishapataga ndefu kama ya kwao.
Kweli.
Sisi tupata ndefu zaidi ya kwao. Wewe unasema hii ya goli mechi 4. Sisi tushakuwa mpaka mechi 5 mfululizo, wewe unazungumza mechi 4.
Tunawapiga tu.
Sasa je? Wao sio na mechi 4, sisi tuliburuza 5.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba na watani wako wa jadi.
Mtani ajipange.
Ndio.
Timu yake wachezaji wamechoka. Na mimi na mwenyekiti wangu mmoja tu Kisanga wa kundi letu fulani hivi, nishawahi kumwambiaga siku moja kipindi kiwa donoa donoa ushindi, nikamwambia mzee, mimi ninavyoangalia wachezaji wako wamechoka, tukabishana sana mimi na yeye. Nikamwambia ngoja tusubiri. Waliofungwa mechi mbili zile hadi akaja akanambia kakangu, yale uko unasema ni kweli. Nikamwambia mimi nimkwambia wachezaji wako wamechoka. Wako hoi. Unaona sasa bwana babu umeniambia kweli afya naona. Naanza kunitolea sido. Kocha anaenda nao klabu. Sana kuna na wapi? Mimi mwenyewe nimetoka kwenye mechi gani Zanzibar nikawakuta sijui klabu gani? Nimwakuta mle unachosema ni kweli. Wajipange, waangalie namna gani ya kufanya kutengeneza timu yao upya. Lakini wasitegemee wale. Wale hata wakisema watumie nguvu zao za ziada kutaka kupata ushindi watapata, lakini mpaka ligi inaisha watakuwa wako ndembe ndembe. Wakifika mbinguni ndo wako hoi sana. Na sisi Simba kwenye usajili mimi namuomba tajiri tujitahidi tutafute watu wawili ambao wenye akili zao timamu. Namba 10 na namba 8 wa kueleweka. Mimi huwa bado hajanifurahisha.
Bado kabisa.
Bado sana.
Bado ni mchanga mchanga.
Bado na vitu anakosa.
MVP.
Kwetu sisi bado.
Okay.
MVP kwa, lakini hapa kwetu bado mimi kuna vitu anavikosa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.